Jina la Yesu Kristo. Sasa kama una mamlaka, unaweza fanya lolote. Unaweza umba lolote. Kwa jina la Yesu unaanza kuumba. Unaanza kujinenea kwa jina la Yesu. Unaanza kusema mimi ni mtoto wa Mungu, unaanza kujinenea. Unasema mimi ni mbarikiwa. Mimi nabarikiwa. Mimi ni mshindi. Kwa sababu una mamlaka ya kusema. Unaumba vitu katika anga yako. Haleluya. Kwa sababu ile mamlaka ambayo umepewa, ambaye hauna shaka naye, ambaye ni mamlaka ambaye iko imara katika damu ya Yesu. So hiyo nguvu na mamlaka ambayo umepewa, sasa wewe unaanza kuenenda katika hiyo mamlaka, unatembea kama mtoto wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Maana watoto wa Mungu wanapendwa. Wewe unapendwa na Mungu. Wakati fahamu itakapokuja ukajua ya kwamba mimi kumbe mimi napendwa, hapo ndipo utaanza kuumba vitu katika anga. Yesu akasema kulikuwa na mtu mmoja, mtoto mpotevu. Wangapi watu wanasikia injili ya Mungu? Akaanza kusema kutoka kwa baba yake aende na mali yake. Maandiko yanasema ya kwamba mali ilipoisha na akateseka kwa muda, lakini mateso yake ilikuwa ni kubwa. Mpaka ikafika, wewe hujawahi fika hiyo. Yeye akaanza kukula chakula na nguruwe, na vile mnajua nguruwe ni chafu. Hata mimi nafikiria wale wanakula nguruwe, sijui kama wanafikirianga ile vile hiyo mnyama iko. Wale wanapenda kula nyama ya nguruwe. Sijui hiyo utamu unasikia, sijui kama unafikirianga vile hiyo iko chafu. Sasa akaenda mpaka akakula chakula ya nguruwe, kwa sababu ufahamu ya ile mtu haikumjia. Wakaanza kula na nguruwe na uchafu yote na kuteseka, kwa sababu hakuwa na kitu ya ufahamu. Ufahamu kwa akili yake akakufahamu ya kwamba yeye ni nani. Lakini siku moja maandiko yanasema ya kwamba ufahamu ilimkujia ya kwamba mimi ni nani. Akajua ya kwamba baba yake ni tajiri sana akiwa kwa nguruwe. Akajua ya kwamba baba yangu ana wafanyikazi wengi nyumbani kwetu. Sasa ufahamu ikakuja, akakumbuka baba yake, akakumbuka kwetu hakuna shida, akakumbuka ya kwamba kuna wafanyikazi wengi. Akasema hata nikienda baba asiponikaribisha aniweke niwe mfanyikazi. Ufahamu akiwa kwa nguruwe ikamkujia ile mtu, akajua ya kwamba yeye ni mtoto wa tajiri. Akiwa kwa uchafu, ufahamu ikaingia ta, mimi ni mtoto wa tajiri, sistahili nikae hapa, wacha niende kwa baba yangu. Tumpe Yesu makofi nzuri. Wakati ufahamu imetukujia ya kwamba Mungu anaweza, Mungu anaweza kuniponya, hiyo ni ufahamu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amen. Mungu anaweza akaniponya. Mungu anaweza kutoa hii shida. Hiyo ni ufahamu ya mtu. Wakati ufahamu imekuja ndani yako, yaani mawazo imekukujia, umejua kwamba wewe ni nani. Mimi ni mtoto wa Mungu.
Kupitia kwa damu ya Yesu nikafanywa mtoto wa Mungu. Ufahamu ikaanza kukuja, ukaanza kujua mimi ni mtoto wa tajiri, mimi ni mtoto wa tajiri Mungu, mimi ni mtoto wa tajiri Yesu, nimeokolewa na Yesu, baba yangu ni tajiri. Sasa unachukua hatua ya kwenda kwa baba yako, na wewe unaanza kubarikiwa kwa sababu baba yako ni tajiri, kwa sababu kwenu kuna utajiri, kwenu kuna wafanyikazi wengi, baba yako ni tajiri sana. Sasa wakati hiyo ufahamu ikikuja, ndipo na wewe milango yako inaanza kufunguka, kwa sababu ya ufahamu inaanza kujua kitu ni nzuri. Ufahamu ni kitu nzuri. Haleluya. Unajifahamu ya kwamba unajua wewe ni nani, mimi ni nani. Ukijua ya kwamba umekombolewa kwa damu ya Yesu, unajua kwa jina la Yesu, sasa nitatumia mamlaka ya jina la Yesu kwa sababu mimi ni mrithi wa ufalme wa Mungu. Kwa sababu ya ufahamu imekuja. Umejua ya kwamba mimi ninaweza nikatumia mambo ya mbinguni, ninaweza nikaitisha mambo kutoka mbinguni na ije hapa. Hiyo ndio ufahamu. Kwa hivyo hatuta struggle, hatutakuwa na shida, lakini kwa sababu hatujamjua Mungu kiwango hicho, ndipo shetani anacheza na watu wa Mungu, kwa sababu tumekuwa watu fugufugu mpaka hatujui, hatuelewi sisi ni akina nani. Wewe ni nani katika nyumba ya Mungu? Wewe unaitwa nani kwa nyumba ya Mungu? Ukijua ya kwamba mimi nimeokolewa na Yesu na nikapewa mamlaka ya kuwa mtoto wa Mungu, una nguvu ya kurithi mambo ya Mungu. Hey, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hivyo mambo mingi zitatuondolekea. Zinakuja, zinapita na unapita. Unaanza kupita majaribu nyingi. Mambo ya shida inatoka tukiwa na ufahamu na kwa imani moja kwamba ninajua ya kwamba Mungu ataniokoa kwa sababu mimi ni mtoto wa Mungu. Haleluya. Amen. Shadrach na Meshach na Abednego. Amen. Akamwambia mfalme, hata kama Mungu hatatuokoa kwa hii moto, bado atakuwa Mungu. Bado atakuwa Mungu wetu. Bado tutamsifu kwa sababu ni Mungu wetu, ni baba wetu, hata kama tutachomeka. Haleluya. Kwa sababu walifahamu ya kwamba Mungu yuko upande wetu. Alijua ya kwamba Mungu yuko upande wetu. So bila shaka alijua tutaokolewa na baba wetu. Manake alijua ya kwamba baba wetu anaweza. Sababu walifahamu ya kwamba tuna. Sasa wewe ukifahamu ya kwamba kumbe Mungu ni Mungu ya anaweza. Kumbe Mungu ni Mungu anaweza kuniondolea hii shida. Kumbe Mungu ndiye anaweza kuniponya. Hapo ndipo utaamuka na kuanza kusifu Mungu. Mungu ni asante, umetenda hii, ulitenda hii, ukaenda hivi, ukaenda hivi, ukafungua mlango, kwa sababu ufahamu imekuja na umegundua ya kwamba Mungu ndiye anaweza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Kitabu ya Waibrania 3:12. Waibrania 3:12. Mungu, sisi ni washirika wa Kristo Yesu. Sisi tumeshirikishwa na tukue washirika wa Yesu Kristo.
Sisi ni watu wa Kristo Yesu ambaye tunahesabiwa haki kwa kuwa washirika wa Yesu Kristo. Haleluya. Tunashirikishwa, tunakuwa washirika na tunakutanishwa na Yesu Kristo kwa sababu ya damu yake. Na Mungu hapendi mtu ambaye anapotea. Mungu anapenda watu ambaye kila wakati wanakaa katika ile ushirika wa Yesu. Unashirikishwa katika ile ushirika wa Yesu. Haleluya. Unakaa katika ushirika wa Yesu, na Mungu hapendi mtu wa kupotea. Na Mungu hapendi mtu wa kuasi, muasi, ama mtu ambaye hata mmoja atakayepinga na kudanganyika na kuingia kwa dhambi. Sasa ile ushirika wa Yesu inatupatia kuwa washirika na kudumu katika Kristo Yesu. Lazima ufahamu ya kwamba wewe ni mshirika wa Yesu. Haleluya.